Katika maeneo mengi nchini, wagonjwa wanaendelea kumiminika katika hospitali za umma kutafuta huduma za matibabu. Licha ya mgomo wa wauguzi ambao umekuwepo kwa takriban wiki 3 sasa na kuathiri utoaji wa huduma katika sekta hiyo, baadhi yao wana matumaini kwamba huenda wakahudumiwa. Hata hivyo, idadi ya wale wanaofika katika vituo hivyo vya umma inaonekana kudidimia.
Sijaona any shortcomings na ninafurahia kwamba bado wanaendelea kuwahudumia wagonjwa.
Shughuli zinaonekana kuanza kurejelea kawaida katika hospitali nyingi za umma, huku serikali ikionya kwamba itawapiga kalamu wauguzi wote watakaokaidi amri ya kurejea kazini mara moja, na kuweka tangazo kwenye gazeti moja la humu nchini la kuwataka wote waliohitimu katika taaluma ya uuguzi na wale waliostaafu kutuma maombi ya kuajiriwa. Hii ikiwa katika juhudi za kujaza pengo lililoachwa na wale wanaoendelea na mgomo.
We are going to continue, and we are saying if the current government cannot, we are going to wait for the next government to come and sort out.
Ni wiki hii tu ambapo baadhi ya viongozi wa wauguzi hao walijipata matatani walipotiwa mbaroni na kushtakiwa kwa uharibifu wa mali wakati wa mgomo huo. Wauguzi hao wanaitaka serikali kusajili chama cha kutetea maslahi yao na kuboresha vifaa katika huduma za afya za umma. Mbali na hayo, wauguzi hao wanaitaka serikali kuwaajiri wauguzi wote walioajiriwa kwa kandarasi. Janet Chapia, Citizen Nipashe.